Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update nyingine tena. Hii hapa inahusiana na ALIKIBA. Bwana, mambo yanayoendelea sasa hivi mitandaoni si mchezo, ni kwamba ushindani umekuwa mkubwa, lakini inaonyesha kabisa kwamba upande mmoja mambo yamekuwa makali, yani mambo yamekuwa yako on the spot, inaweza kusema hivyo kwamba ni mpera mpera, lakini upande wa pili unaonekana kama kidogo kamba zimeanza kulegea. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz alipata show kule Sudan na ALIKIBA, King himself ALIKIBA alipata show naye pia kule Burundi, lakini kutokana na watu wengi sasa hivi wamekuwa wakilinganisha the way performances zinavyokuwa kwa upande wa kuanzia show gharama na pia vile vile watu ambao wanahudhuria, hivyo ni vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia. Lakini kwa upande wa pili kwa ALIKIBA ni kwamba watu wamekuwa wakilaumu kwamba ALIKIBA posti wala kuonyesha performances zake zinakuwaje, kwa sababu mashabiki wanataka kujua kama anakubalika kiasi gani na alipokelewa vipi na alivyokuwa stejini, vibe lilikuwaje kwa mashabiki. Tofauti na upande wa pili huku kwa Diamond Platnumz ni kwamba Diamond anatupa update ya kila move anavyofanya, kila akipanda ndege, akishuka, akienda kuperform, lile vibe tunaona watu wangapi wametokea, na mapokezi yalikuwaje, kila kitu tunakuwa informed kutoka kwa Diamond Platnumz. Hivyo ndo the way yeye mwenyewe alivyoamua awe anajibrand. So upande huku wa ALIKIBA ni kwamba kuna mazito yameibuka, ni kwamba inasemekana kwamba kuna show ya ALIKIBA kule Zanzibar ilikuwa postponed, ilikuwa cancelled kutokana na kwamba idadi ya watu ambao walihudhuria walikuwa ni wachache, na kuna mpaka video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii huko Instagram ikimuonyesha moja kati ya watu ambao walinunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumshuhudia ALIKIBA akiwa na perform, akiwa kama vile anazungumzia hiyo issue ya kwamba sasa hivi bwana wameamua wauze zile tiketi, kama vipi pesa zao zirudishwe kwa ajili ya kutokana na issue nzima ya kwamba show watu wamekuja wachache, hata performance haijafanyika. Ni kwamba alikuwa anasema hivi
Tike kwa ALIKIBA tumeuza, watu hamna. Muhu.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho kimehappen ambapo ALIKIBA bwana show yake kule ilikuwa imebuma. Na Burundi pia the same applies, ni kwamba tumeona yuko kimya, hajaposti chochote kilicho happen. Lakini ukitazama kwa upande wa Diamond Platnumz ni kwamba show yake ya Sudan ameweka update kibao kuhusiana na vitu ambavyo amefanya pande zile. Ni kwamba Diamond huko bwana, ni kwamba kwanza kabisa bei ya show za Diamond Platnumz imekuwa ni kubwa sana, tukianzia kwenye ile VIP party na pia vile vile concert ambayo ilifanyika uwanjani. Na pia ALIKIBA naye pia alikuwa hivyo hivyo, pia kule Burundi alikuwa na show ya VIP party na pia vile vile kulikuwa na concert ambayo ilifanyika Boxing Day siku ya tarehe 26 Disemba mwaka huu, yani siku ya jana. So moja kati ya watu ambao ni wasemaji wa Instagram, mwenyewe anajiita DC wa Insta, huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana amefunguka mengi sana mazito kuhusiana na the way ALIKIBA anavyo perform na jinsi anavyolipwa na vitu vingine kama hivyo, ambapo Mwijaku mwenyewe aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alipiga screenshot ya ile show ya ALIKIBA and then na pia vile vile alivisha posti Twitter kwa ile screenshot ya caption ambayo aliposti kule ameiweka huku pia. Ameandika kwamba tujifunze kutofautisha kati ya show za bure na show za kulipia, $100 kwa kila kichwa, akiwa anamaanisha kwamba show ya ALIKIBA watu walikuwa wakilipia $100, ni kama 200,000 hivi na 30,000, kitu kama hicho kwa pesa za Kitanzania. Hiyo ilikuwa ni show ya ALIKIBA. Bado niko Bujumbura, ni kwamba Mwijaku alikuwa yuko Bujumbura kule katika show ya Kiba, na pia vile vile akaendelea kusema kwamba tuache ushabiki maandazi, shule hujaenda hata picha pia haikupi jibu, ameweka hivyo. Lakini katika posti hiyo sasa, kitu cha ajabu ni kwamba Mwijaku mwenyewe alifunga comment, yani uwezekano wa mtu kucomment haukuwepo. Kwa hiyo ni kwamba alifunga comment, kwa hiyo hakuna comment hata moja. Lakini Mwijaku hakuishia hapo, bali aliendelea tena kuzungumza, ambapo akasema issue nyingine tena, kuna show ambayo ile show ambayo nilikuelezea kwamba mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Lakini kabla sijafika huko, nitaka tu nikujulishe sasa kama huku ALIKIBA kwa Mwijaku ambaye yeye alikuwepo Bujumbura, alikuwa Bujumbura Mwijaku siku ambayo ALIKIBA Ameingia kule kwa ajili ya kuperform siku hizo mbili mfululizo, akajua kabisa kwamba kwa anajua mpaka takwimu ya watu ambao wameattend, na pia vile vile anajua mpaka ile price charge ya hii show ilikuwa ni shilingi ilikuwa ni dola 100, yani dola 100 za Kimarekani ambayo ni sawa na 200,000 na ni 200,000 kama na 30,000 hivi za Kitanzania. Lakini pia vile vile Diamond na yeye ni kwa design moja au nyingine alijibu hili swala, ambapo na yeye pia aliweka pale posti ikiwa inaonyesha jinsi zile interest, vile viingilio vya kule Sudani ambapo yeye alienda kufanya show South Sudan, viingilio vilikuwaje. Akaandika hapa kwamba kwa VVIP table, yani nazungumzia very very important people, ilikuwa ni United States dollars, yani dola za Kimarekani 1000, ikiwa ni sawa sawa na milioni moja, ni sawa sawa na milioni 2,600,000. Narudia, ALIKIBA kule ilikuwa kichwa kimoja, yani kila mtu analipa dola 100 ambayo ni 230,000. Lakini huku sasa tofauti imekuwa kwamba kwa kila kichwa yani kila mtu alikuwa anaingia kwa dola buku ambayo sasa na takriban ni milioni 2 na zaidi. Hiyo ni VVIP table. Alafu kulikuwa kuna VIP. VIP walikuwa wanalipa dola 300 ambayo sasa na kama 600,000 hivi. Alafu kulikuwa kuna ordinary, yani za kawaida zilikuwa ndo zinalipwa dola 100. Kwa hiyo tiketi za Diamond Platnumz entrance zilikuwa zinachajiwa mara tatu, zilikuwa kwa matabaka matatu tofauti. Kulikuwa kuna VVIP ambayo ilikuwa ni dola buku ambayo sasa na kama milioni 2, ambao kulikuwa kuna VIP ambayo hapo walikuwa wanatoa dola 300 kama 600,000 hivi, inaenda mpaka kwenye 700,000. Alafu kulikuwa kuna ordinary ambayo ilikuwa ni dola 100 ambayo ndo 200,000 kama show ya ALIKIBA ambayo alifanya Burundi. So hiyo ilikuwa ni kule South Sudan ambapo alienda kufanya show Diamond. Kwa jinsi hapa alichoongea Mwijaku hapa kidogo hayuko sahihi, kwa sababu takwimu zinaonyesha na namba hazidanganyi. So Diamond Platnumz analipwa pesa kubwa au anachaji pesa kubwa zaidi katika swala zima la entrance kwa kila show, tofauti na ALIKIBA, ni amemwacha mbali sana. Tunarudi tena katika swala zima ambalo kuna video nyingine tena aliposti Mwijaku ye mwenyewe alikuwa akimsifia ALIKIBA. Kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha ALIKIBA anakwenda kuperform, yani zile video za mwanzoni mwanzoni, ilipostiwa katika moja kati ya page huko Instagram. Ni kwamba Mwijaku alikuja pale na akaanza kumsifia ALIKIBA kuhusiana na hiyo situation. Ameandika pale maneno mengi sana ya kumsifia Kiba, lakini comment zilikuwa ni nyingi na watu wengi sana walikuwa wakimkataa Mwijaku, yani walikuwa wakimcrush au wakiwa wakimpinga. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tumepita sasa hivi hapa katika page ya Mwijaku, bwana, ile video imefutwa kutokana na comment zilikuwa ni nyingi ambazo zilikuwa zikimkashifu au zikimkataa au zikiwa zinampondea ALIKIBA, lakini zikiwa zikimpondea Mwijaku kwa kumsupport ALIKIBA akiwa anamlinganisha na Diamond Platnumz. So all in all ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ku like, kushare na kusubscribe kwa ajili ya updates zaidi.